Safi kabisa, alhamdulillah.
Mambo yanajipa.
Mambo yanajipya na hapa yenyewe nishatoka kushiba zangu biliani na dua zito ambayo tumelitoa leo. Basi tusubiri hapo kesho mambo yatavyokuwa.
Kelele zimeanza mitandaoni, Young Africans, jamaa zako, ndugu zako wanalalamikia uwanja bwana kujaa maji.
Wale watazidi kuchanganyikiwa na hapo bado. Mimi nilisema kila kitu kinakuja kwa muda. Washaanza kuchanganyikiwa, wamekuwa sasa bodi ya ligi. Yaani wao ndio wanaenda kukagua uwanja. Waambie bado kesho si ipo. Sawa. Kama itakuwa kuna changamoto au shida, kesho tutapata majibu. Leo hii mtu naenda tena pembezoni mwa uwanja, mwisho wa uwanja unachukua mpira ambao hauna upepo, unagonga chini pwa pwa, unasema uwanja. Wewe bwana unadhalilisha uwanja wa watu bila sababu za msingi. Tafutia uwanja wako ambao uko sawa. Yeye kama na uwanja wa kwake uko sawa, ambia tupeleke pale. Watake watacheza, wasitake watacheza. Hiyo kesho, yani iwe isiwe, pale lazima dabi ichezeke.
Dabi
Lazima ichezeke, watake wasitake, watacheza pale pale. Hatuna pa kuwapeleka sisi. Wale wamekuja geto wenyewe, sababu pale si geto geto, yani pale wamekuja wenyewe. Tumeenda kwao sasa Guantanamo. Mimi Guantanamo nimeenda afu nimetamba, nimekomba na kila kitu. Alafu sasa naleta kwangu mimi sasa geto kwangu Meja Isamuhyo. Wale kazi wanayo kesho.
Waone wakitoka salama.
Watoke salama kwa witch, watoke salama kwa wea mwana, eh? Mimi yule nimemfunga kwake kwenye uwanja ambao yeye anaujua. Leo anakuja kwenye uwanja kwangu mimi ambao mimi naujua upana, urefu, unene, kwenye shida yote naujua. Wewe mwana, wewe mwana wewe. Yule kazi kesho anayo.
Mo joto limezidi kupanda kweli kweli kuelekea katika mchezo wa kesho. Wekundu wa Msimbazi Simba mna nguvu na morali kutokana na kile ambacho kilitokea Zanzibar. Lakini pia watani zenu Young Africans wanaonekana kuwa na majeraha ndani ya nafsi zao. Wanataka kesho kwenda kupata dawa. Wanataka kwenda kulipiza kisasi pale.
Yule ndio maana unarudia tena pale pale mwana, unakuja mtoto kaja geto. Yaani yule sisi tunaendelea tulipoishia. Tunaendelea tulipoishia mwana. Sisi kule kwake tumemfunga. Anakuja kwangu nitamfunga. Mimi juu pale napataka mwana. Pointi 5 sio nyingi mwana. Nikimshona zinabakia 2. Nikiwashona nimekaa juu. Namaliza nanyua kombe tena mwana. Nanyua tena kombe. Mwana mimi likombe nalitaka with or without. Nilianza kukwambia mapema. Muungano nitalichukua na kweli nimepita nalo. Sare mwalimu dakika za jioni kabisa. Kawanyoa. Leo anakuja kwenye NBC League. Alafu kwangu wale kitu ambacho watakiwa washukuru, nimeonea huruma kuwekea viingilio vidogo.
15,000.
Nakwambia hivyo ni vidogo vidogo mwana. Nimeonea huruma wale wakina Baraka Yanga, nimeona kabisa mawinga hawawezi chochote wale. Nikimwangalia Godi Yanga naona kabisa muuza mikate hawezi kuwa na hela. Sababu pale nilikuwa nataka niweke 30,000 mzunguko. Lakini nilivyoangalia akasema na wao wawepo. Na ndio maana nimewekea vile. Na bado wanatafuta sababu pale watacheza tu, pale ndo geto kwangu mimi kwa msela. Ndo pale.
Hawana pa kukimbilia.
Wanaenda wapi mwana? Haya basi tuseme sasa watafute kiwanja chao watatupeka. Leo hii wanaongea ongea, kwani sisi maamuzi tumepelekwa pale Azam. Tu nikukumbusha nyuma kidogo. Tumepelekwa pale Azam. Sawa. Azam ambaye kupelekwa uwanja ulikuwa mdogo, sisi tulilalamika. Kuna mtu hata aliweza kutushika. Leo hii basi kila mtu atakula dawa yake. Sisi kuna watu walilipa pale viingilio Azam na hawakuingia uwanjani mwana. We shahidi. Si unaelewa? Kwa hiyo wao wasianze kutafuta sababu, sijui uwanja mdogo, uwanja sijui una nini. Yaani pale watake wasitake watacheza tu.
Waamuzi kutokea Morocco siku hii ya leo, bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara imeweza kuthibitisha hilo. Kwako wewe, afueni unaiona?
All in all mimi nachotaka kusema kitu kimoja. Kama alivyochezesha yule wa Zanzibar, basi na hawa nao wachezeshe mpira smart, mpira mzuri, kwa sababu hii ni dabi. Najua dabi siku zote ni mchezo ambao wa nguvu, mchezo ambao una miemko, mchezo ambao kila mtu anahitaji kupata matokeo. Wakichezesha smart, sisi hatuna shida. Kwani leo alivyotetea Mkenya sisi umesikia mshabiki wote wa Simba kalalamika? Lakini walalamika wengi ni wa Yanga. Si unaelewa? Nataka nikurudishe nyuma. Si unaelewa? Mashabiki wa Yanga wanatakaga refa wa upande wao. Na ndio maana yule Mkenya wanaanza kumwataki, sijui yule, sijui ile. Yaani sasa hivi bodi ya ligi inachofanya ni kizuri kwa sababu hii yote inajenga mpira wetu. Hizi timu mbili zinaangaliwa na dunia nzima. Na ndio maana unaona mchezaji anatoka hapa anaenda Ulaya, mchezaji anatoka hapa. Kwa hiyo no, mimi ninachotaka marefari wachezeshe mpira mzuri. That is it. Alafu mengine watu wacheze sisi.
Clatous Chota Chama amekuwa ni gumzo kweli kweli hivi sasa.
Huyo ni mtoto mduchu kabisa. Yaani ukimgusa mtu lazima nete na mbombwe. Mtoto mduchu mwenye miaka 14, mtu mbadi kabisa. Na kesho lazima afanye kitu kibaya kama alivyofanya Zanzibar. Dakika za jioni mtu kamkala ngacha, yule mtu kalala. Sale mwalimu kamaliza wa. Si unanielewa? Yaani ukimgusa huyo mtu unagusa roho za wana Simba. Yule mtu ana balaa.
Manala anakuambia na dunia yake cha.
Ndio maana nikwambia unagusa roho ya watu. Sawa. Yule mtu ukisema uzungumzie kishabiki tutamzungumzia sana, lakini tukizungumzia kimpira yule mtu anajua mpira.
Wanasema wana Pacome Zouzoua, wana Allan Okello, wana Depu. Prince Mpumelelo Dube mwana wa mfalme amerejea.
Kwani wewe tukizungumza dabi ya mwisho uliwaona watu? Unajua ukiwataja watu na kuuliza mwisho yule juzi uliwaona pale Zanzibar? Hukuwaona. Kwa hiyo no, mimi sioni makali yao bado. Sijaona. Tokea nilivyokutana nao tarehe 1, nimekutana nao tena pale Guantanamo na kesho nakutana nao geto kwangu. Sijaona makali yao. Hayo makali wakikaa na polisi huko au Mtibwa Sugar ndio watasema si Mpumelelo, si Duba. Sisi hakuna chochote. Sisi hapo tunamzungumzia mwalimu, tunamzungumzia Libasegwe. Libasegwe. Wewe
Unamwona mwalimu yoyote katika dabi hii pengine kutoka upande wowote anaweza akaondoka? Thank you,
Yule nyuma mwiko lazima aondoke. Maana tayari washaanza wenyewe kuchanganyikiwa.
Unaiona thank you
Nakwambia yule mapema kabisa yule anaondoka yule. Yaani yule ana maisha yule. Kwa sababu wenyewe sasa kuchanganyikiwa, sasa kumwambia bwana kocha wetu mbovu, kocha wetu achaje. Yaani wenyewe kwa hiyo sisi kesho tunamaliza naye. Baada hapo ni ile amemaliza tu. Thank you, goodbye. Kwao huko anapoenda Uarabuni akachezeshe mpira wa soda.
Shukrani sana.
Nashukuru.
Simba uko vizuri?
Salama tu.
Uko sawa sawa? Mbona umepoa kuelekea katika mchezo wa kesho?
Namshukuru Mungu. Hapa niko na tafakari kilichotokea siku ya tarehe 29.
Ndio.
Kile kile ndio tunakipeleka kupelekea siku ya tarehe 3 ambayo ni kuamkia kesho.
Ndio. Ukiwasikiliza baadhi ya mashabiki wa Young Africans hivi sasa wanajinasibu kweli kweli, wanasema wanaenda kulipiza kisasi kutokana na kile ambacho kilitokea kule visiwani Zanzibar. Wewe una kipi cha kuwaambia?
Unajua mfamaji aishi kutapatapa.
Ndio.
Yanga wameshapoteza kila kitu mpaka muda huu.
Ndio.
Maana mpaka sasa hivi wamefikia hatua wanasema wachezaji wa Simba kuna maji fulani wameyanywa, si ndio? Lakini mimi nashangaa, si ndio? Hayo maji wakianywa Waarabu wanaokuja kuwafunga wao, mbona walalamiki? Leo Simba wamekuja kulalamika, si ndio?
Ndio.
Hizo ni sababu ambazo hazina hata msingi.